Tunapenda kutoa taarifa ya ufafanuzi kuhusiana na matukio matatu yaliyojitokeza katika nyakati tofauti tofauti kwa muda huu mfupi, ambao la kwanza ni tukio la kupatikana kwa Jordan Kibiki ambaye ni padri wa kanisa Katoliki jimbo la Mafinga, ambaye aliripotiwa kuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Baada ya kupokea taarifa hiyo, si jeshi la polisi tulifanya uchunguzi wa kina na hatimaye tulifanikiwa kumpata padri huyu akiwa eneo la Mbalizi mkoani Mbeya, na kwamba hakuwa ametekwa ila alitoa taarifa za uongo kwa kutumia mtandao wa kijamii ambao ni WhatsApp, na alitoa taarifa hiyo akidai kuwa ametekwa na kupelekwa Mbeya kwa kutumia gari aina ya Toyota Alphard ambayo hakulitaja namba, lenye rangi nyeusi, na kwamba mmoja kati ya watu waliomteka, mmoja kati yao alikuwa na bastola. Lakini pia mtuhumiwa katika mazingira hayo, yeye gari lake alitelekeza. Alikuwa na gari aina ya Harrier lenye namba T 930 DRJ. Gari hilo alitelekeza, tulilikuta kwenye ufuatiliaji likiwa eneo la Sao Hill kwenye ule msitu likiwa pale. Lakini pia taarifa rasmi ni kwamba baada ya kuwa ametelekeza gari lake hilo, alipanda basi kuelekea Mbeya na kwamba hakuwa ametekwa. Kwa hiyo padri huyu alisababisha taharuki kubwa kwa uongozi wa kanisa, lakini pia amesababisha taharuki kubwa kwa waumini, lakini pia familia yake, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwamba watu wanatekwa na wanapelekwa kusiojulikana. Lakini sasa taarifa kama hii ni mbaya na inasikitisha sana kwa maana ya familia ya Tanzania na jamii ya Tanzania. Lakini uchunguzi wa awali ulibaini kuwa padri huyu alikuwa anakabiliwa na madeni makubwa baada ya kukopa fedha kutoka kwa watu mbalimbali na kushindwa kuzirudisha, na kwamba fedha hizo alikuwa akizitumia kufanya biashara mtandaoni kupitia kampuni iitwayo eBay. Kwa hiyo tunakamilisha upelelezi wa shauri hili na tutamfikisha mahakamani kujibu tuhuma hii ya kutoa taarifa ya uongo na kusababisha taharuki kwa watu kupitia mtandao. Kama hivi tunavyozungumza, tunafikisha mahakamani. Wale ambao wanakuja kwenye anga zetu tunapeleka mahakamani na hatua lazima zichukuliwe, na kwamba tunashauri pia uongozi kupitia hayo madhehebu, kama ni makanisa, kama ni misikiti, basi tutafitiana na sisi tuone, kwa sababu yawezekana wengine wanafanya haya hatujawabaini, lakini na sisi wenyewe tuchunguze tuone nani msafi nani sio msafi, ili kusudi tujenge jamii ambayo ni salama. Sasa mtu anakwenda kutubu kwa padri, huyo padri mwenyewe ana dhambi ambazo zinazidi hata zile za mtu anazokwenda kutubu. Huyu mtu mmoja ambaye tumembaini, basi tunamnyofoa ili tubaki na mapadri ambao ni waadilifu, ambao kweli ni watu wa imani ambao wanahudumia jamii.